Taarifa ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu inayo wanafunzi 1681. Kati ya hao wa kiume ni 768 na wa kike ni 913. Walimu jumla tunao walimu 98. Kati ya hao walimu wa kiume 23 na wa kike wako 75. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati naletwa hapa tarehe 27 mwezi wa pili 2017 nilikutana na mambo mengi sana. Hivyo kama kiongozi, kwa kushirikiana na bodi ya shule, kamati ya wazazi, wadau mbalimbali, walimu na wazazi, tuliweza kutatua na kurekebisha kwa haraka taswira nzima ya shule. Moja ya mambo ambayo tulishirikiana kupambana nayo ni utoro sugu wa wanafunzi, nidhamu mbaya ya wanafunzi, wanafunzi kuzurura ovyo mtaani wakati wa masomo, wanafunzi kuvuta bangi, utayari wa wanafunzi kufundishwa, mavazi yasiyofaa, wanafunzi kuwa na magenge na ya kuvuta bangi na madawa ya kulevya, wanafunzi kutowaheshimu walimu na wazazi pamoja na dharau nyingi, wanafunzi kutoroka wakati wa masomo kwenda kufanya wanayoyajua wao na kuvuta bangi kwenye majengo ya wauni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nguvu, juhudi na jitihada kubwa zilizotumika kushirikiana na bodi ya shule, kamati ya wazazi, walimu pamoja na wanafunzi wenyewe, ikiwa ni pamoja na kurejesha nidhamu ya shule kwa zaidi ya asilimia 98. Bundikani oye! Bernard oye! Mbili, kudhibiti utoro sugu na rejareja. Tatu, kurejesha amani na utulivu shuleni. Nne, kudhibiti wanafunzi kutoroka wakati wa vipindi. Tano, kuhakikisha wanafunzi wanawahi shuleni na kuwa kwenye mavazi ya stara na nadhifu. Sita, kuhakikisha wanafunzi wanakuwa tayari muda wote kujifunza. Saba, kuteketeza magenge yote ya wauni. Nane, kuhakikisha wanafunzi wanadhibitiwa kikamilifu kuzurura ovyo wakati wa masomo mchana na usiku. Mheshimiwa mgeni rasmi, shabaha, malengo na ndoto yetu kama shule ni kuifanya shule yetu inakuwa mojawapo ya shule bora kabisa ya kata katika taifa letu la Tanzania, kitaaluma, kinidhamu, mazingira, michezo na utamaduni. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja, kitaaluma tumefanikiwa kupandisha ufaulu kwa mitihani ya taifa kwa kidato cha pili na kidato cha nne toka asilimia 48 mwaka 2016 kuanzia 2016 kuja 2022 kufikia asilimia 99 na 100. Makofi mengi sana. Pili, tumefanikiwa kuondoa au kupunguza kabisa daraja sifuri. Tatu, tumefanikiwa kufaulisha wanafunzi wa daraja la kwanza mpaka la tatu kwa kiasi kikubwa toka shule hii kuanzishwa kwa miaka 5 mfululizo. Mfano, matokeo ya taifa ya kidato cha pili na cha nne mwaka 2022 kama ifuatavyo. Tulikuwa na kidato cha pili tulikuwa na division 1 38, division 2 30 52, division 3 98, 4 201. Hatukuwa na daraja sifuri kwa wanafunzi wote 387 walifaulu kwenda kidato cha tatu. Makofi mengi sana. Ambapo ufaulu tulifaulisha kwa asilimia 100. Kidato cha nne watahiniwa walikuwa 326. Daraja la kwanza tulifanikiwa kupata wanafunzi 8, la pili wanafunzi 62, daraja la tatu wanafunzi 96, daraja la nne wanafunzi 159, daraja sifuri alipatikana mwanafunzi mmoja. Hivyo tulifaulisha kwa asilimia 99.7 kidato cha nne mwaka jana. Kutokana na matokeo hayo ya kidato cha nne 2022 hapo juu, tumepeleka wanafunzi 100 kidato cha tano, sayansi wakiwa wasichana 13 na wasichana 17 na wavulana 13, masomo ya sanaa wakiwa wavulana 30 na wasichana 40, na wanafunzi 66 walichaguliwa kwenda vyuo mbalimbali vya kati. Namba kipengele cha pili kwenye mafanikio. Lakini kwa taarifa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2020 tuliwahi shule yetu kupata mwanafunzi aliyepata daraja la kwanza pointi 7, yani alipata A zote. Anaitwa Twairi Mboga, nilimwalika sijui kama amefika hapa, ambaye alichaguliwa kujiunga na kidato cha tano mchepuo ya sayansi PCM shule ya vipaji maalum Iliboru, lakini baadaye akapata ufadhili wa kwenda kusoma shule za fedha, lakini kule nako amefanya maajabu. PCM amepata A3, amepata division 1 ya point 3. Makofi mengi sana. Kwa hiyo tunaendelea kuandika historia ya kitaaluma katika halmashauri ya mji Kibaha na mkoa kwa ujumla. Mafanikio kwenye nidhamu na malezi. Sasa nilipenda sana tusikilizane vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kuishukuru sana bodi ya shule, kamati ya wazazi, wazazi na walimu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuliweza kuweka uzio eneo dogo la shule ikiwa ni jitihada za kudhibiti nidhamu kwa ujumla. Moja, kama nilivyosema, tulisharekebisha kila kitu. Sasa mambo yanakwenda vizuri, na wale wanaojitahidi kukaidi nitakuja kusoma wanachokipata. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi binafsi kwenye kusimamia nidhamu, wazazi na wageni mlioko hapa, naomba mnielewe. Kwa kutambua malezi yetu ya Kiafrika na Kitanzania, heshima, nidhamu ni tuzo namba moja kwa taifa. Kwa maana hiyo, hatutaweza kuonea haya watu wapuuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi binafsi pamoja na walimu wangu nimeamua tutapambana bila kigugumizi kukabiliana na kuhakikisha nidhamu ya shule hii inakuwa mfano bora na wa kuigwa. Mbili, mimi binafsi pamoja na walimu wangu nitawashughulikia kikamilifu bila huruma watakao kwenda kinyume na sheria na taratibu za shule hii. Tatu, nitawashughulikia matapeli wote wote, nasema wa kinidhamu, wale wavuta bangi, utoro, wazururaji, wanywa vilevi vya aina mbalimbali bila huruma yoyote. Namba nne, mimi ni mkuu wa shule ninayejiamini sana na wala huwa siumbishwi kwa upepo wa aina gani. Siumbishwi na wala siko tayari kuyumbishwa. Na ninafikiri mfano halisi mmeupata kupitia vijana wa kidato cha tatu, na nilitoa machozi pale. Sasa kwa hadhara hii napenda niwaahidi kwamba sitaweza kurudi nyuma na wala sijawahi kutetereka wala kuyumbishwa na mtu wa aina yoyote. Mimi ni mkuu wa shule mtiifu, msikivu, hasa kwenye kushauriana mambo ya msingi, lakini ni mkuu wa shule mwenye misimamo isiyotikisika, hasa kwa wanafunzi wanaotenda maovu, na wao wananifahamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuahidi wewe na wageni wote walioko hapa kwamba mimi na walimu wenzangu tutasimamia nidhamu kikamilifu, na kama wapo wanafunzi watajaribu kutikisa, nitawatikisa wao. Narudia, kupitia hadhara hii, mzazi, mlezi na wageni wote walioko hapa meza kuu, naomba nieleweke hivyo. Asiwepo mwanafunzi wa kutaka kujaribu ama kujaribu mwalimu wangu ama kwa namna yoyote. Na wale waliojaribu kutikisa, niliwatikisa wao kisawasawa. Makofi mengi sana kwa mkuu wa shule. Na wao wananifahamu.